Inawezekana kama amenivulisha yebo yebo, yaani ule muujiza mdogo yebo yebo, navaa kiatu cha ngozi, gari linakuja. Sema amina. Na ni kitu kidogo tu. Kuna seti tu Mungu anaifanya, kuna vitu tu Bwana anasawazisha. Sema amina. Unajua kuna muda ukitaka kujenga lazima ubomoe kwanza, na unapobomoa watu wakija wanaona haufai, si ndio? Lakini fundi akianza kurekebisha namna hii, lakini nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu mmoja juzi, nilikuwa naongea naye nikamwambia sasa hivi ni kama hili dude ambalo halijapigwa varnish, si ndio? Wewe halijapigwa ile nini ile, ile ya mwisho inang'alishanga hii inaitwa nini hii? Varnish. Wanaanza kupiga msasa afu ndio inakuja varnish, si ndio? Yaani wakati wamepiga msasa ukiliangalia unaona halifai kabisa. Kila mtu akipita hana hata time nalo. Yaani anapita kwa sababu limepigwa nini? Msasa. Lakini ikishapigwa ile varnish linaanza kung'aa katika jina la Yesu. Wale wale waliokuwa wanapita hawalioni, wakipita anashtuka, vipi tena? Hii umeleta lini hii? Anasema mbona ipo siku zote. Nini kimetokea? Varnish imepakwa katika jina la Yesu aliye hai. Iko saa ya kupakwa varnish katika jina la Yesu aliye hai. Wasiokutaka watakutaka katika jina la Yesu. Wasiokuhitaji watakuhitaji katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina. Inakuja. Akaambiwa wewe utaona utakula. Akasema halitawezekana. Biblia inasema sasa, nataka niende kwenye point yangu. Hao walikuwa wadhamini. Sema amina. Tunaenda kwenye point. Kwenye kufanya maamuzi. Sema maamuzi. Biblia inasema wakati nabii wa Bwana ametamka, kazi ya Mungu ni kusema tu. Sema amen. Na Mungu wetu wala haishi kusema, ni Mungu anayesema na kutenda katika jina la Yesu aliye hai. Hataishia kutamka tu, lazima atatenda katika jina la Yesu aliye hai. Alipotamka hilo neno, maandiko yanasema ya kwamba palikuwa na watu ambao wasaminiwi katika mji, watu wasiotambulika katika mji, maana wakoma wakati huo walikuwa wanakamatwa, wanawekwa mbali ya mji, hawatakiwi kuingia mjini, maana wanatia unajisi. Lakini wakati wamekaa kule pembeni, maandiko yanasema kwa sababu neno la nabii limetamkwa, Mungu akabandika wazo ndani ya wakoma. Sema wazo. Ndio maana nisema usipobadili mtazamo wako huwezi kutoka pale ulipo. Mungu akaweka wazo gani? Wakaanza, bana, hebu sikilizeni. Tumekaa hapa muda mrefu, lakini mjini kuna njaa, si ndio? Wakaambia mjini kuna nini? Kuna njaa. Lakini hata hapa tulipo hatuna nini? Chakula. Tukisema tubaki hapa tutakufa, maanake ni mawazo mawili, si ndio? Tukisema twende mjini nako kuna njaa vile vile, tutafanya nini? Tutakufa. Sasa hapa ni kufanya maamuzi magumu. Sema maamuzi magumu. Tumesikia kuna Washami pale wameweka kambi, wanataka kupigana na watoto wa Bwana. Twendeni kwenye hiyo kambi, wakituua tumekufa, kwa sababu hata tukibaki tutakufa. Lakini wacha twende, wakituhifadhi jina la Bwana libarikiwe. Maanake kuna saa Mungu analidumkiza wazo ndani mwako. Akishaliweka lile wazo, haijalishi ni mazingira, anasubiri uchukue hatua ili atimize lile wazo. Ndio maana wakatuandikia kwenye Ayubu, utalikusudia jambo na Mungu atalithibitisha. Sema amen. Maanake Mungu analeta kama wazo. Kumbuka hawa hawakuwa na mpango, lakini kuna neno la nabii limetamkwa. Ili neno litimie, lazima mazingira yatengenezwe. Sasa hawa wamewekewa wazo, maanake kazi yao ni kuamua kwamba niende kwa Washami au nisiende, lakini sio wao waliofikiri, maana siku zote walikuwepo pale. Sema amen. Muda wote walikuwepo, wakati wote wa njaa walikuwepo, lakini alipotamka nabii tu, manake tunapohubiri namna hii kuna wazo Mungu ataliweka ndani mwako, kwa sababu tu umepata nafasi ya kusikia. Kwa hiyo nabii alipotamka na Mungu akabandika wazo ndani mwao, alipoweka wazo ndani mwao wakawaza, wakasema ni kweli kabisa, tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukienda mjini tutakufa na njaa, lakini pale jirani si kuna chakula, twendeni.
Lakini tumejaribu. Sema amina. Ndio maana lazima uwe na roho ya kusubutu ndani mwako. Mtu anakuambia haiwezekani, bora ufanye, limeshindikana, utasema nilijaribu, kuliko hujafanya. Halo? Ndio hiyo tulikuwa tunasema juzi. Unamuona muuza kahawa unasema kahawa hailipi. Lakini kwa nini yeye hajaacha kuuza? Kama hailipi. Kitu ambacho hakilipi utaendelea nacho? Kinamlipa, ndio maana anaendelea. Kwa hiyo lazima usubutu. Wakasema ngoja tujaribu baadhi yetu. Sema amen. Walipoamua kuchukua hatua, Mungu akaanza kulifanya lile wazo kuwa na nguvu ndani mwao. Mungu anasubiri uamue. Utakapoamua atatengeneza mazingira ya wewe kufanikiwa. Atasababisha ile ndoto iliyoko ndani mwako itimie katika jina la Yesu aliye hai. Yale maono uliyo nayo ndani mwako yatatimia. Kwa nini? Kwa sababu umesubutu. Biblia inasema walipoondoka wako wakoma wanne, wamejikusanya wanne, wakasema twende kwenye kambi ya maadui. Wakati wanaenda kwenye ile kambi ya maadui, nakumbuka Biblia inasema Mungu ndiye anatupa nguvu za kupata utajiri. Mungu alitubariki tangu mwanzo. Maana yake anapotuachilia ile neema, anaweka na nguvu itakayosababisha vitu vitokee. Wakati wao wanaondoka, upako wa Bwana ukateremka ndani mwao. Ulipoteremka ndani mwao, Mungu akafanya kishindo kimoja, kana kwamba majeshi elfu yanapita mahali pale. Wakiweka mguu wa pili, majeshi elfu yanapita pale. Wakiweka mguu wa tatu, linaonekana ni jeshi kubwa linakuja. Kadri wanavyosogea kwa Washami, maandiko yanasema Washami wakasikia vishindo, wakasema mfalme wa Israeli ameenda kukodi majeshi, aje atupige na kuondoa, aje atupige na kutumaliza. Wakakimbia zile hema zao. Wao wanadhani ni jeshi kubwa, lakini ni watu wanne. Ndio maana Biblia inasema mtu wa kweli mmoja atafukuza majeshi elfu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya uwezesho ndani mwake, kuna upako usio wa kawaida. Na ndio maana nilikwambia unapoanzisha jambo, hata kama wengine watakwambia haliwezekani, unawaambia mimi sio wa kawaida, sio mimi ninaotenda, yuko Mungu ndani mwangu anayesababisha vitu vitokee. Yuko Mungu ndani mwangu aliyeachilia upako ambao nikitamka jambo vitu vinatokea katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi wengine wanaona hawaoni, lakini sio wewe, maanake kuna nguvu. Na ndio maana wenzetu wanajidai, maana wanazo ilizi kwenye viuno vyao, wameweka ilizi kwenye makabati yao, wameweka ilizi kwenye mabiashara yao. Sisi tunaenda na jina la Bwana wa majeshi. Lazima tutukubali Mungu tuliye naye, tumkubali Baba tuliyembeba. Tunapomkubali yeye atatusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Ataondoa watu wanaotuonea, ataondoa watu wanaoshindana nasi, atapigana na watesi wanaopigana nasi. Maandiko yanasema walipozidi kusogea, oh, neema kubwa ikatokea, wakaonekana ni watu elfu wamekusanyana. Mungu anasubiri uamue ndani mwako ili awafukuze maadui waliokaa kwenye baraka zako, afukuze watu waliokaa kwenye nafasi yako. Anasubiri wewe uamue ndani mwako. Utakapoamua utende kile ulichokiamua, ulichokisikia, unapokiweka kwenye matendo, Bwana anaanza kuwatoa watu waliokaa kwenye nafasi zako, watu waliokaa kwenye baraka yako, ile miaka yako iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu, ili Bwana apate kuirejesha, lazima uamue ndani mwako. Hawa waliamua ndani mwao, hawakuangalia Washami ni watu wa namna gani, hawakuogopa hofu ya kifo tena, maana walisema tulivyokaa mahali hapa imetosha katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nilikwambia lazima uamue ndani mwako, useme ya kwamba yatosha, nilivyokaa katika maisha haya yatosha, nilivyokaa katika uchumi huu yatosha, nilivyokaa katika mazingira haya yatosha, nahitaji mabadiliko katika jina la Yesu. Nitakwenda na Bwana wa majeshi. Unapoanza kwenda na Bwana, yeye anatengeneza mazingira. Maandiko yanasema Washami waliposikia wakakimbia hema za kwao, wakaacha vyakula vyote vilivyokuwepo mahali pale. Na ndio maana mali ya mkosaji ni akiba ya wenye haki. Maanake kuna muda watakimbia katika jina la Yesu aliye hai. Walikuwa wanaiba wateja wako kwa sababu ulikuwa hujapata uwezo wa rohoni. Ule uwezo wa rohoni ukija, mapepo yao yatakimbia. Yakisha kimbia, wateja wataenda tena, watakuja kwako katika jina la Yesu aliye hai. Maana upako uko ndani mwako, umeondoa kila kitu kibaya, umefukuza mapepo. Why? Kwa sababu Biblia inasema nuru na giza haviwezi kukaa mahali pamoja. Maanake Jehova anapoingia mahali lazima atawale yeye. Anapotawala yeye lazima giza liondoke katika jina la Yesu. Na ndio maana Washami waliposikia wakasema hatuwezi kukaa mahali hapa, lazima tukimbie tuiponye roho yetu. Hawakujua ya kwamba kwa watu wanne tu, tena ni wadhaifu Sana tena ni watu waliochoka. Oh, haijalishi wanakuona dhaifu leo, lakini watakukimbia katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi wanakuona mnyonge leo, lakini watakimbia katika jina la Yesu aliye hai. Hawakujua wale watu hawana vidole wala hawana uwezo wa kushika panga, hawana uwezo wa kushika mkuki, maana vidole havipo. Haitoshi visi vya mkononi tu, hata vya miguuni havipo. Manake mwendo wao sio wa kawaida. Oh, pamoja na unyonge wao walikimbia katika jina la Yesu aliye hai, walikimbia katika jina la Yesu aliye hai. Nami ninatamka kama kuhani wa Bwana mchana wa leo, wote waliokaa kwenye neema yako Bwana wakimbize katika jina la Yesu aliye hai. Wote waliokaa kuzuia baraka zako Bwana wakimbize katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni Washami wamekaa, haijalishi ni Washami wanaishi mahali pale, katika jina la Yesu Kristo wakimbie hema zao, wewe ukamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Waliokaa kwenye kiti chako cha biashara, Bwana wakimbize katika jina la Yesu, ukamiliki wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi wana nguvu kiasi gani, haijalishi wana uwezo kiasi gani, kama Bwana aishivyo, yule aliyetenda wakati ule anatenda hata sasa, maana yeye ni jana, leo na hata milele katika jina la Yesu. Wakakimbie wao, ukae wewe katika jina la Yesu. Piga kelele, sema inawezekana. Ayayayayaya. Biblia inaniambia wakaondoka kwenye zile hema. Wakati wameondoka kwenye zile hema, wale wakoma wakaondoka, wanakwenda taratibu. Kadri wanavyosogea, wanaona hakuna watu kwenye zile kambi, wanaona watu wote wamekimbia, wameingia kwenye zile hema. Wakajiuliza, wakasema yamkini tumewekewa mtego. Wakasema hapana, wala sioni mtu aliyoko mahali hapa, hakuna mtu anaishi mahali pale. Why? Ni kwa sababu neno la Bwana limetamkwa mahali pale. Neno la Bwana lina nguvu, neno la Bwana lina uwezo, na ndio maana akasema ya kwamba ninaangalia neno langu ili nipate kulitimiza katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anaangalia neno lake alitimize kwenye maisha yako. Haijalishi mazingira yamekaaje, haijalishi mazingira yanazungumza nini, haijalishi watu wanazungumza nini, hayo ni ya kwao. Mungu hatendi kazi kulingana na mazingira, yeye anafanya atakalo, anafanya atendalo, wakati wowote, majira yoyote, mwaka wowote, mwezi wowote. Hakuna wa kumzuia katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna wa kumkwamisha katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema watu wote wakaondoka, wale wakoma wakabeba chakula, wakasema hili jambo ni la ajabu sana. Wakachukua vyakula vyao vya kutosha. Walipochukua vyakula vyao wakaviweka pembeni. Walipoviweka pembeni ni kwa sababu Bwana alikuwa ametenda. Wakasema tukifanya jambo hili kimya kimya haitakuwa njema sana, wacha tupeleke taarifa kwa mfalme, maana tunajua taifa letu lina njaa. Kama wale waliokutenga kwenye mji, utawapelekea habari njema katika maisha yao, utawapelekea neno la Bwana katika maisha yao. Haijalishi walikuweka pembeni ya mji, lakini heshima ya kwako itafanya wakurudishe mahali pako katika jina la Yesu. Waliwatenga wakoma, lakini hao hao wakoma ndio walipeleka habari njema. Hao hao wakoma ndio walipeleka habari njema. Wakarudi kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tumeenda kwenye kambi ya Washami, tumekuta Washami wote wameondoka na vyakula wameacha mahali pale. Mfalme akasema msinitanie, huo ni mtego umetegwa kwa ajili yetu. Na ndio maana kuna muda Mungu anafanya mambo hata we mwenyewe uliyeomba unabaki unashangaa. Kwa nini? Yeye ni Mungu anayeshangaza katika jina la Yesu aliye hai. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeshangaza, na ndio maana anapotenda watu wote wanashangaa. Mfalme akasema huu ni mtego umetegwa kwa ajili yetu, hao wanatafuta namna ya kutuangamiza. Akatuma wajumbe waende wakaangalie. Walipofika wakakuta kambi ziko wazi, wakamwambia mfalme, ni kweli habari njema iliyoletwa. Wakati wamepeleka zile taarifa, mfalme akasema twendeni tukachukue kile chakula. Aliposema yale maneno, watu wakaanza kwenda. Akasema lazima tuweke utaratibu. Tuweke utaratibu gani? Huyu akida asimame kwenye mlango ili azuie watu waende kwa utaratibu. Akida na yeye amesahau ya kwamba alisema hili jambo halitatokea, alisema hili jambo halitawezekana, alisema hili jambo halitakuwa. Na ndio maana kuna saa watajaribu kuingilia muujiza wa kwako, ndio kitakuwa mwisho wao katika jina la Yesu aliye hai. Utakuwa mwisho wao katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema akajisahau, akaenda na yeye katikati ya mlango. Ili amekaa katikati ya mlango, watu wana njaa kali Bwana, na neno la Bwana haliwezi kudondoka chini, lazima Yatimize mapenzi iliyotumwa. Wakati amekaa kwenye mlango, Biblia inaniambia watu wakaingia kwa fujo. Walipoingia kwa fujo, wakamkanyaga yule akida, mauti yake ikaishia pale pale. Akaishia kuona unga mzuri, lakini hakula katika jina la Yesu. Akaona shairi, lakini hakula katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno la Bwana, sawa sawa na neno la Bwana. Wacha wakusimange leo, wacha wakunene leo, wacha watamke wanayoweza kutamka leo, wacha wapinge huduma uliobeba ndani mwako, wacha waikatae huduma uliobeba ndani mwako. Saa inakuja, neno la Bwana litatimia, neno la Bwana litatimia. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwao. Wakikuona njia watapisha wao katika jina la Yesu aliye hai. Ulikuwa ukiwaona unakimbia, wao watakukimbia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka kama kuhani wa Bwana, yule anayepinga neno la Bwana juu ya maisha yako haone, lakini asishiriki baraka zako katika jina. Sema amen. Haijalishi ni nani kasimama, haijalishi ni nani anatamka, tunalo neno la Bwana, tunalo neno la Bwana. Hilo ndio ngome yetu, hilo ndio ngao yetu, hiyo ndio utetezi wetu, hilo ndio tunatembea nalo. Na ndio maana nikwambia, hakikisha halitoki moyoni mwako, halitoki kwenye kinywa chako. Wanakwambia utafunga kanisa Nyanende, unawaambia kanisa halitafungwa, mtafunga ya kwenu, la kwangu litakuwa wazi masaa 24, maana ni mji wa makimbilio katika jina la Yesu aliye hai. Watasema hatuji kanisani, utawaambia msipokuja watu wa Nyanende, watakuja watu kutoka Mwanza kuja kusali mahali hapa, maana wataondoka asubuhi saa 12, saa 2 watafika, watasali katika jina la Yesu aliye hai, na mchana wataondoka katika jina la Yesu Kristo, maana ni Bwana ameyanena haya. Piga kelele, sema inawezekana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Usicheze na Bwana wa majeshi. Haijalishi mangapi yanatokea, haijalishi mangapi yanaonekana kwa macho ya damu na nyama,